Basi ni asanti kwa sababu ya msikilizaji, mtazamaji. Ni asubuhi njema ambaye Mungu ametufikishia tena kwa ajili ya kazi hii ambaye ni ya kufikishia watu neno lake Mwenyezi Mungu. Kwanza nichukue nafasi hii kuyataja majina yangu tena. Ni Gilbert Ndirangu Rukwaro kutoka kanisa la New Covenant Disciple Church pande wa Nyahururu. Nachukua nafasi hii kukushukuru tena kwa sababu ya kuwa pamoja nawe. Na tena kwanza nichukue tena nafasi nzuri nishukuru Mungu kwa sababu ya kazi njema ambayo ametutendea, kwa sababu hata kutufikishia asubuhi njema tukiwa na uhai huu ni jambo ambaye Mungu ametufanyia kazi iliyo njema. Basi nitachukua moja kwa moja, basi niingie katika neno na andiko takatifu niweze kunena kuhusu bado ile Agano Jipya tuliyonena wakati huo mwingine, niweze kuwa na upanuzi zaidi katika moyo wako na katika roho yangu. Basi ni asanti kwa sababu ya ndugu na dada ambaye anaendelea kunitazama. Nichukue nafasi hii, nichukue kitabu changu, na wewe ukiwa pahali popote, chukua andiko lako ulisome, kwa sababu ni vyema vile. Nachukua nafasi hii nisome katika kitabu cha First Corinthians, Second Corinthians chapter 3 verse 5, pale kitabu cha waraka wa Korintho wa pili 3 mstari wake ni wa 6. Inatuambia hivi: naye ndiye aliyetutosheresha kuwa wahudumu wa Agano Jipya, si wa andiko, bali wa Roho. Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siweze huduma ya kati ina utukufu unaozidi? Maana hata ile iliyo nukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Basi ni asanti kwa sababu ya msikilizaji. Neno limetuambia ya kwamba kulikuweko na agano ambalo lililokuwa limeletwa na utukufu wake ikipitia katika mtumishi wa Mungu Musa. Nasi tumeambiwa ya kwamba andiko hilo lililokuwa limeandikwa katika mawe liliweza kuwa katika utukufu wake. Naye Mungu ametuambia kuna agano ambalo lililokuja ambaye ni ya Roho. Roho hiyo iliingizwa katika binadamu. Roho hiyo iliingizwa katika mawazo na fikira za kila mmoja wetu. Naye neno limetuambia ya kwamba huduma ya andiko hilo au agano hilo lilikuja na utukufu wake zaidi ya ule utukufu uliokuweko katika utukufu wa kitabu cha Musa. Naye Mungu ametuonyesha ya kwamba lazima kila utukufu unapokuja unakuja juu ya utukufu mwingine, utukufu huo unazidi kuliko utukufu uliokuweko. Basi wakati huu, ndugu na dada, asubuhi njema. Tazama, wakati hii andiko na katika agano hili lililokuja, utukufu wake umezidi utukufu wa ile agano lililoandikwa katika mawe, kwa sababu inasema ya kwamba tulifanyiwa kuwa wahudumu wa agano hilo jipya, sio lile lililokuwa limeandikwa katika jiwe, sio lile liliandikwa Katika mawe, lakini limeandikwa katika mioyo na mawazo ya binadamu. Kwa hivyo wakati huu, msikilizaji, nachukua nafasi bado nikusihi, nikuulize, nikuhoji, nikuulize ya kwamba andiko hilo lililokuja na Roho na lililokuja likaandikwa ndani ya moyo wako, bado walituzaje? Waliwekaje? Kwa sababu wale waliotutangulia, tukiangalia katika kitabu cha Mungu, katika kitabu ambacho Yesu Kristo aliweza kuwahudumia watakatifu wake, akaja na agano akasema ya kwamba mtala mwili wangu, mtanywa damu yangu. Wengi wakafikiria ya kwamba mwili ni yule ambaye utachinjwa na uweze kuwa unakuliwa. Wakasema ya kwamba kutoka uzao walipozaliwa hawajala damu ya binadamu, hawajanywa damu ya binadamu. Mawazo yao na fikira zao zilikuwa bado katika hali ya nyama za mwili za watu, wakawa katika damu ya mtu. Lakini Yesu akawaambia, mtala na mtanywa damu yangu. Tusome katika kitabu cha Luka ni 22 pale mstari wake ni 20. 22 Luka, kitabu cha Luka 22 mstari wake ni 20, inatuambia hivi. Ndugu, tunasoma, kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akasema, kikombe hiki ni Agano Jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati Yesu alipokuwa katika ulimwengu, aliweza kupanua zaidi hali ya agano hili jipya, kwa sababu hapo awali alikuwa amewaambia wanafunzi wake, kwa sababu ya agano hili mtaja mule mwili wangu na mtanywa damu yangu. Yesu alipokuwa wakiwa katika karamu ya wakati wa Pasaka au siku ya kula mikate isiyotiwa chachu, aliweza kati ya hiyo akachukua mkate uliokuwa mmoja wa ile mikate ambayo haijawekwa chachu, akaumega, akawapa wanafunzi, akawaambia wale, huo ndio mwili wake. Akachukua kikombe, na hapo ndipo akasema ya kwamba hii kikombe ndicho cha Agano Jipya, atanywa na hawa ndiposa waweze kutimiza utukufu na utakatifu wa Mungu. Akawaambia kikombe hichi ndicho cha Agano Jipya, ambaye kielelezo chake ni damu itakayemwagika, naye Yesu akawapa wakanywa. Katika hali ya Roho wa Mungu wakakuwa wanaendelea kufahamu na kujua ya kwamba sio mtu atakayechinjwa wamule, sio mtu ambaye atakayechinjwa wapewe damu, lakini ni agano ambalo limeandikwa kupitia hali ya kiroho. Kwa hivyo wakafahamu. Tukienda katika kitabu cha Mungu, nikienda nikimalizia, neno linatuambia katika kitabu cha Walawi pale 26 mstari wake ni 14, inatuambia wakati hawa watu wa Mungu walipopitana na Mungu hawakuweza kupitia katika agano la Mungu na hawakuweza kulitimiza. Mungu kuna yale aliyowatendea. Neno linatuambia katika kitabu hicho, ndiposa niweze kuendelea kumalizia, ni katika kitabu cha Walawi. Wacha nifike pale ndugu. Walawi ni 26 mstari wake ni 14, inatufundisha vile watu wanapovunja na kukataa agano la Mungu wanaendelea kuwa wana shida. Lakini msiponisikiza wala hamtaki Kuyafanya maagizo haya yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yangu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamurisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Nami nikuelekeze uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wawachukiao watatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati utapao, hapana akufukuzae. Jina la Bwana lisifiwe. Basi neno linatuambia ya kwamba wakati tunapoendelea kuona neno lake Mwenyezi Mungu, neno limetuambia ya kwamba tusipoitii, tusipochukua maagizo ya Bwana, tukifuja agano ambalo limewekwa katika mioyo yetu, neno linatuambia ya kwamba tutaja kuletewa hali ya ujoto, kwa sababu Mungu atatuletea ujoto wa mwili, hata kutakuwa na homa iharibiago na hata na macho, na hata tutakuwa na mambo mengi ambaye hata adui atatufukuza na atatushinda. Tutakimbia hata kama hatujakimbizwa na mtu. Hilo ndiyo neno ambalo asubuhi njema Mungu ameliweka ndiposa niweze kukufikishia ndugu na dada msikilizaji mwema. Ni kwa sababu ya muda, Mungu naye atakuwa pamoja nasi na hata na wakati huo mwingine. Nasema ni asanti kwa sababu ya kunisikiliza. Bwana aendelee kuwabariki katika jina la Yesu. Basi wakati huu nataka kumshukuru na niweze kuomba, na tuombe pamoja nawe. Ukiwa nyumbani, chukua muda mwema tuweze kuomba pamoja. Ewe Baba mtakatifu, Baba mwenye nguvu na uwezo, wewe ndiye uliyeandika agano likaja katika mioyo yetu, ukasema ya kwamba sio kama lile lililoandikwa katika juu ya mawe, lakini limeandikwa katika hali ya roho, ukaiweka ndani ya binadamu. Kila mmoja wetu ako nalo. Baba, tunakuomba ndiposa utupe uwezo wa kuendelea kulitunza na kuliweka. Watu wengi waliofikiria, wanafunzi wako wengi walirudi nyuma wakati waliambiwa ya kwamba watala na watanywa damu ya binadamu, lakini neno lako lilidhihirisha Yesu Kristo alikuwa na maana ya vile alivyokuwa na maanisha katika agano hili jipya. Wewe ukaona ya kwamba ni heri Mungu utudumishe katika upendo wako. Kwa hivyo tunakuomba, tunakuinua, tunalishukuru jina lako. Twasema ni asante, ni kwa sababu wewe Mungu u pamoja nasi. Shinda pamoja nasi Baba. Tazama ulimwengu ambaye umejawa na dhiki, umejawa Mungu na taabu nyingi. Tazama nchi yetu Baba, tunakuomba ndiposa Baba utuongoze, utupe Baba nguvu na uwezo Baba, tuondolee maovu Baba. Tazama viongozi wanaotuongoza Baba, ndiposa uwape hekima na ujasiri mwingi, uwape ufunuo katika maisha yao. Madaktari wote ambao Baba wanashughulikia hali Mungu ya mgonjwa huyu ambao upo Baba Mungu, nakuomba uwape ujasiri, uwape nguvu na uwape uwezo, na ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba, ninakushukuru. Amen. Thank you.